Tuelekee kwingineko, ni huko kaskazini mwa nchi ambapo wananchi wa vijiji vya Shia, Sango na Mowoo wilayani Moshi wamemgomea mkuu wa wilaya Moshi na mamlaka maji safi na mazingira manispaa ya Moshi kuhusika uvunjwaji wa miundombinu ambayo ilikuwa ikipeleka maji kwenye vijiji hivyo. Mwanahabari wetu Jabiri Johnson akiwa Kilimanjaro na habari hiyo.
Unajua kwa sababu gani? Unajua mimi jamani, mimi nimekuja hapa sasa nataka tumalize hili tatizo. Tumalize hili tatizo. Lakini tukiweka wanaharakati tutakosa hata hayo maji.
Akiwa katika kitongoji cha Kiwala, mkuu wa wilaya ya Moshi amewataka wakazi hao kuwa walinzi wa miradi ya maendeleo ukiwemo mradi huo wa maji utakapokamilika, ambapo hadi sasa wanakijiji hao wanakosa huduma ya maji safi, hatua ambayo inawalazimu kusafiri umbali mrefu kwenda kuteka maji.
Wananchi mko wengi, msitumike. Cha muhimu tuhakikishe tunalinda hii miundombinu, watu wote wanapata maji. Tukibomoa hivi maji ndio yatatoka, unamkomoa nani? Kwa hiyo tunachotakiwa, tutoe hiyo roho ya kisetani.
Je, kauli hizo za mkuu wa wilaya ya Moshi James Wilbert Kaji zinatoa picha gani katika kupata suluhu ya maji kupitia mradi wa maji wa Kimochi? Wananchi wanaeleza yanayowasibu kuhusu changamoto hiyo.
MOWASA walipewa, waliambiwa waanzishe mradi wao na bajeti ilitolewa. Mradi ulikuwa uanzishwe kuanzia kule juu. Kule juu hawakutaka kuanzisha mradi yao, walianza kutumia miradi yetu na visima vyetu, wanataka kuviboresha na kuvipiga rangi ionekane kwamba ni mradi wao mpya.
Mradi tulipewa na Lucy Lameck kuanzia mwaka wa 70 na tumezaliwa tumeyakuta.
Katika kuonyesha msimamo wao kuhusu mradi huo, wamefunga majani ya sale katika vifundo vitatu kwenye mradi wa zamani wa Lucy Lameck ambao umekuwa ukitoa huduma ya maji katika kata ya Kimochi kwa miaka 54 sasa.
Yale masale yanaashiria kwamba wananchi wa kijiji hiki wameomba kwamba kutokana na utaratibu wa kutuletea mradi huu hapa, kwamba wameomba matenki yao yasiguswe.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kiteleni, Milikaeli Israel, anasema uwazi katika ushirikishwaji katika ngazi ya kijiji na kata umekuwa finyu.
Kilichotokea, hela ya kata imetumika kwa kijiji cha Sango tofauti na kata, kitu ambacho pia wananchi wana nani kwamba ni kwa nini ile hela ya kata ije Sango bila utaratibu.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi.